Anapata shida katika maisha. Kwa hivyo ni sehemu ambayo inastahili mtu aifurahie, maana ni sehemu katika maandiko. Lakini usipojua, basi utakuwa na kulaumu udhaifu ule ambao umeupata. Kumbe inaweza kuwa ni Mungu ndiye ambaye ameuruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni Mungu ndiye ambaye ameuruhusu, basi unakuta usipoukubali Mungu hawezi kuondoa, maana sasa haujakubali, anajua kwamba haujalijua neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikubali, basi Mungu anajua kwamba huyu anayajua maandiko yake. Tukienda katika mfano mwingine wa hali hizo za majaribu, ni kama mfano ule wa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni sehemu ambazo labda pengine nitazipitia tu juu juu kwa sababu ya wakati ambao ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ile ya Ayubu ambayo inasimamia sehemu ile ya Mungu kuyaruhusu majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu huyaruhusu majaribu kwa kupima imani ya mtu kama vile alivyopima Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huyaruhusu majaribu kwa kumtoa mtu katika kiwango fulani na kumweka katika kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu pia huyaruhusu majaribu akuangalie kama unayajua maandiko yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama haya majaribu ya Ayubu hayo aliyaruhusu, si yeye aliyeyafanya, ila aliyaruhusu Ibilisi akaweze kuyatumika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu maandiko yanasema uyafurahie, ama ule udhaifu wenye ambao huwa unakuja ni ufurahie. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu aliweza kusimama na hata alipo mambo yote yale yaliyofanyika, najua huwa tunasoma sehemu hizo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yote yale yaliyofanyika, Ayubu bado aliweza akasimama na hakuweza kumkufuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini asingekuwa ni mtu ambaye alikuwa anaweza kukubali majaribu ama kuyafurahia kama vile Mtume Paulo alivyoifurahia, basi hangeweza kushinda yale majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukisoma ama tukiendelea historia yake tunapata ilikuwa na ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Maana aliyashinda yale majaribu, hata kama alijaribiwa mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mpigo, lakini majaribu yale yalikuwa makubwa na aliweza kuyashinda, mali yake yote kupotea na hata sehemu ya watumishi wake kuangamia. Hilo si jaribio dogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu anajua kwamba majaribu ni sehemu ya maisha yake, basi aliweza kuyakubali na akaweza kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Ashukuru. Na katika kule kushukuru kwake, Ibilisi yeye aliona huyu bado haijatosha. Bwana Yesu asifiwe. Haijatosha. Ameshukuru lakini haijatosha. Mungu amekushukuru kwa sababu hukumgusa yeye mwenyewe, maana aligusa hapa. Lakini ukimgusa huyo mwenyewe basi atakukufuru. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu hiyo inaweza ikasimama kama hiyo ya kuwa labda mtu Mungu ngoja aguse mali yako, lakini kama basi ni kwa imani unastahili bado utoe katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akikugusa wewe mwenyewe, hata ni kwa kuugua, uwe mgonjwa, ukalazwe, ufanye nini, ujue bado ni sehemu ambayo ni ya mwanadamu na Mungu huiruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Maana aliruhusu kwa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Na ikawa jinsi ya hiyo, lakini mwisho wake baada ya kuyakubali yale, kwa sababu ni ruhusa ya Mungu, Ayubu aliweza kupata ushindi na akaweza kurudishiwa zile mali zake zote alizokuwa amezikosa. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali zile nikapata sehemu nyingine ambayo sasa ndio nitamalizia tu, ambayo sasa ndio ile ambayo nimesema ni ya Mathayo 4, Mathayo 4 kuanzia 1 hapo, lakini hususa nitachukua Kuanzia 3. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kunalo jaribu lingine ambalo lilifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu hili lilikuwa la Yesu Kristo alipojaribiwa, alipotoka katika maombi ya siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Jaribio hilo lililetwa na Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alifanya vipi? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifanya vipi ili akaweze kumshinda Shetani? Bwana Yesu asifiwe. Ndio sehemu muhimu ambayo sasa tunastahili kuitilia mkazo ama tuweze kuijua, ambao ni kulisoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kulisoma neno la Mungu. Tukisoma neno la Mungu tutapata misingi ya kuweza kumpiga Shetani. Tukisoma neno la Mungu inakuwa upanga wa kuweza kumkata yule Shetani. Tukisoma neno la Mungu inakuwa mshale wa kuondoa yale maovu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake sasa Yesu aliyashinda mambo yale kwa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Utajisomea katika hiyo Mathayo kuanzia 4 hapo ama kuanzia 1. Bwana Yesu asifiwe. Ambao utapata kunayo majaribu yale ambayo Yesu aliwashinda, lakini aliyashinda katika maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Alipoambiwa badilisha mkate, Bwana Yesu asifiwe. Alipoambiwa kama wewe ndiye mwana wa Mungu, amuru mkate, amuru mawe haya yawe mkate. Bwana Yesu asifiwe. Yule Ibilisi alijua kwamba yuko na njaa yule, na akajua akimjaribu kwa sehemu ile, basi anaweza kumpata. Unaweza kujaribiwa kwa njia kama hiyo, hilo ujue ni jaribio, ni jaribio la kutoka kwa Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia neno linasema utaishi kwa mkate, pia kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Alimjibu kwa maandiko, hakuteta naye ama kufanya jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Akamrudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Akamchukua mpaka mji mtakatifu unasoma, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa. Yeye naye akampa maandiko yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba imeandikwa, atakuagizia malaika na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa miguu wako katika jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi sehemu hiyo Ibilisi atakuletea maandiko ili kusudi apate kushinda. Angalia, huyu anajua chenye Mungu anasema ama hajui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapata Yesu akamwambia tena, imeandikwa, mjaribu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kisha Ibilisi akamchukua tena, Bwana Yesu asifiwe, mpaka mlima mrefu, akamwambia, miliki hizi zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia haya yote nitakupa ukianguka kusujudu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni sehemu ambazo kama Mkristo zitakupitia. Utaonyeshwa vitu vya kifahari, utaonyeshwa vitu ambavyo si vya sawa, lakini hilo ni jaribio ambalo linataka kukutoa katika njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia, imeandikwa, usujudie Bwana Mungu wako umwabudie yeye peke yake. Na hapo ndipo Ibilisi alipomwacha. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana gani basi? Kwamba tusimame na maandiko, tuweze kuyasoma maandiko ili hata majaribu yanapokuja maandiko yakapate kutusimamia. Hayo maandiko ndiyo ambayo yatatupigania vita, kwa sababu vita si vyetu, ni vya Mungu na neno ni Mungu. Basi andiko litakupigania vita, nawe utaweza kusimama hata unapopata vita.
Imani, neno la Mungu